Katika kituo cha polisi cha Eldama Ravine, na sasa hivi bado nimeshikwa pale na polisi wamejaa huku nje, wamekataa kuniambia makosa yangu, hawasemi nimefanya kosa lipi. Katika kituo cha polisi cha Eldama Ravine, na sasa hivi bado nimeshikwa pale na polisi wamejaa huku nje, wamekataa kuniambia makosa yangu, hawasemi nimefanya kosa lipi, na nimekaa tu, hawajanionyesha kwamba nikaenda wapi kutoka hapa. So ninangoja tu nione yale ambayo yatafanyika, lakini kusema tu kwamba nakashifu tendo hili kabisa. Hili tendo linafanyika, lakini ni tendo ambalo linafaa lisiwe linafanyika katika msimu huu, na kama tuko na katiba yetu, katiba ambayo inatupatia uhuru wa kujieleza, katiba ambayo inatupatia pia zile right za watoto kuweza kufanya sanaa na kukuza talanta zao. So mimi nimeghadhabishwa sana na tukio hilo la jana, na mbaya kabisa ni kutumia askari ama polisi kughadhabisha watoto wadogo wa shule. Ningependa kuomba Rais wa Jamhuri ya Kenya yeye mwenyewe awajibike kwa masuala haya, sababu kila wakati tunauliza kwa nini mnakataza mchezo huu usionyeshe, wanasema kwamba ni amri kutoka kule kwenye State House. So mimi nashangaa rais, kwa nini unakataa kuonyesha mchezo kama huu uonyeshwe na ilhali hata wewe mwenyewe hujauona? Jambo ambalo linafaa tukuwe tunajiuliza ni kwamba mchezo huu haukujileta hapa kwenye national. Mchezo huu ulifuzu kutoka kule chini kwa sub county ikakuwa nambari 1, kwa county ikakuwa nambari 1, wale adjudicators wa regionals wakaipatia marks 90, 90% of the mark kwamba ikuje hapa nationals. So kama wale adjudicators 9 kule chini waliona kwamba huu ni mchezo ambao unafaa, kwa nini hapa tukifika nationals tunaambiwa kwamba amri imetoka kwenye State House kwamba mchezo huu usionyeshwe? So ningependa kuomba tu kwamba rais tafadhali awajibike na aruhusu kwamba mchezo huu uonyeshwe, kwa sababu ni haki ya watoto na ni haki ya Wakenya kujua mchezo huu ulikuwa unaongea juu ya nini.
Ambalo nitakuuliza kwa kumalizia ni kwamba wakati umefika kituoni cha polisi umeandika kwamba umefikishwa hapo kwa kosa gani, ripoti gani ambayo umeweza kuandika, na labda pengine kama mawakili wako wamefika, ni kitu gani ambacho kinafanywa kazi kufikia sasa? Kwa kifupi tu ndio nikupe nafasi uendelee.
Sasa hivi sijaambiwa chochote mimi tangu niletwe hapa jana, sijaambiwa chochote kwamba nimefanya makosa gani, nimekalishwa kwenye seli na hakuna jambo lolote nimeambiwa. Mawakili wangu wanajaribu kushughulika kule na DPP kule nje, hawajarudi kwangu kuniambia wamefikia wapi, lakini wamekuwa hapa tangu saa 12 asubuhi na hakuna lolote ambalo linafanyika.
Naam, kwa taarifa ambayo naenda kupa ni kwamba najua kwamba ufuatilii runinga, lakini kwa taarifa iliyopo ni kwamba wanafunzi wale wamesusia ama wamedinda kufanya ule mchezo, wameingia wakaimba wimbo wa taifa na wakaondoka. Taarifa hii imekuvunja moyo ama unaona kwamba walichofanya ndio sawa?
Taarifa hiyo nimeisikia, nimeambiwa na nimenivunja roho sana, kwa sababu sasa unajua vita zetu za watu wazima zisi affect watoto wadogo ambao walikuwa wamekuja kuperform play yao. Mimi ningependa kusema kwamba hao watoto au mimi nawasherekea leo, they have become heroines in our country. Ninawasherekea, wamefanya tendo la uzalendo, na ningependa kuwaambia kwamba bado wako na nafasi ya kuperform play hii. Tunaenda kuhakikisha kwamba tumetumia mbinu zote kabla festival hii iishe, mpaka hao watoto wa perform katika festival hii kwa sababu ni muhimu sana wahakikishe.
Naam.
Nimeambiwa tu kwamba wale watoto ambao walikuja kwamba karibu watoto 15 hawapatikani sasa hivi, sijui wameenda wapi.
Naam.
Sasa sijui nani amewachukua hao watoto.
Okay.
Ningependa kusema kwamba wale watoto 15 ambao hawajapatikana, walimu wao na askari wale ambao walikuwa wamewalinda wawalete na wakuwe salama.
Naam. Asante sana Cleophas Malala, utatufahamisha mengi kitakachoendelea hapo kituo cha polisi. Na sisi pia tutakuwa tunafuatilia kwa karibu kujua ni kipi ambacho kitaendelea baadaye. Kabla tuje katika mahojiano, waziri.